Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa mamlaka na kwa jina lake takatifu.
Amen.
Nyosha mkono wako mmoja juu. Baba, ninakuhimidi, ninakushukuru kwa sababu ya mtu huyu wa thamani, e Bwana. Tazama, ameacha nyumba yake, kazi yake, amekuja kusikia neno lako, e Mfalme. Baba, kama jinsi alivyonyosha mkono wake, ninaomba ukamshike, ukamvushe, ukamtetee na kumshindia. Mamlaka yako Yesu Kristo, serikali ya mbinguni na baraza lote la mbinguni na jeshi la mbinguni. E Mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ambaye ni hakimu wa kweli, ninaomba e Mfalme mkuu Yesu ukasimame kwa ajili yake, kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya watoto wake. E Mungu, amekuja kufuata haki kutoka kwako, amekuja kufuata uponyaji kutoka kwako, amekuja kufuata uponyaji kutoka kwako, baraka kutoka kwako, afya kutoka kwako. E Mungu wa haki, simama. Mungu wa Eliya, simama, ukajitukuze, ukamtetee e Mfalme. Baba, tazama alivyodharauliwa, yeye ni mnyonge, hawezi chochote wala kitu chochote, kwa sababu we Mungu tunaweza mambo yote katika ututie nguvu. Mtu huyu tazama, amekuja kwako kufuata nguvu. Baba, mpe nguvu ya fedha kwa ajili ya kodi ya nyumba, mpe nguvu ya fedha kwa ajili ya kujenga, mpe nguvu ya fedha kwa ajili ya mahari, mpe nguvu ya fedha kwa ajili ya mtaji, mpe nguvu ya fedha kwa ajili ya kusoma na kusomesha watoto. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, Mungu wa Eliya, ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, andika somo.
Andika somo.
Andika somo.
Somo. Somo letu, nenda kawaambie Eliya yupo duniani. Nenda ukawaambie Eliya yupo duniani. Nenda ukawaambie Eliya yupo duniani. Haleluya. Haleluya tena. Kimaliza kuandika, inua kichwa chako. Tasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 8. Akamjibu, ni mimi, nenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Haleluya.
Amen.
Eliya yupo.
Yupo.
Hii ni Wafalme wa Kwanza sura 18 kuanzia mstari wa 8. Akamjibu, ni mimi, enenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Haleluya.
Amen.
Wasomaji wa Biblia wanajua kazi za Eliya. Watu wa rohoni wanajua kazi za Eliya. Hata wewe leo utazijua kazi za Eliya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tafasiri ya jina Eliya, Bwana ni Mungu. Tafasiri ya jina hilo, Bwana ni Mungu au Bwana ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Majina yana maana. Sawa?
Amina.
Lakini nakwambia tu habari ya Eliya. Sawa?
Amen.
Amina.
Eliya ni roho. Lugha nyingine, Eliya ni kiumbe. Kati ya watu wawili ambao hawakufa ni Eliya na Enoch. Haleluya.
Amen.
Amen.
Eliya hakufa na Enoch pia hakufa. Kwa nini Eliya hakufa? Kwa sababu yeye ni mzeituni mbinguni. Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende vizuri nikufundishe maana ya Eliya. Maana unaweza ukampa mtoto wako jina kwamba na mimi mtoto wangu aitwe Eliya, kumbe umemtafutia matatizo. Eliya ni upanga tena wa moto.
Haleluya.
Amen.
Eliya ni upanga tena wa moto. Ni mtu ambaye mbinguni anasimama ni kinara cha taa. Kati ya mizeituni miwili itakayokuja, Eliya ni mmojawapo. Kisoma ile Ufunuo 11 kwa muda wako utaisoma. Haleluya. Nenda kawaambie watu Eliya yupo duniani. Ni kweli wana njaa, ni kweli hawana ajira, ni kweli hawana afya, ni kweli hawana maisha. Eliya alimfuata Ahabu akamwambia, hakika kama Bwana Mungu aishivyo, hakutakuwa na mvua wala umande muda wa miaka 3 na nusu.
Amen.
Ila kwa neno langu tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka Ahabu alikuwa ni mfalme.
Ndio.
Lakini Eliya akamfuata mfalme.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwani Biblia inamtambua Eliya kuwa ni nani? Na akija duniani anafanya kazi gani? Ahabu alimuita Eliya kuwa ni mtabishaji wa nchi. Mimi naomba Eliya awe mtabishaji wa maadui zako.
Amen.
Mimi ninaomba Eliya awe mtabishaji wa maadui zako. Wakati wa kulia maisha, wakati wa kuhurumiwa maisha, ni wakati wa kufanya kazi. Umeonewa sana, umenyang'anywa sana, umeumizwa sana. Ni wakati wa Mungu wa Eliya kutenda kazi duniani.
Amen.
Ni kweli ni mtu wa huzuni, familia inakutegemea. Ni kweli kabisa, jamii inakuangalia, wewe ndiye msaada, wewe ndiye tumaini, lakini ukijiangalia una chochote. Kwa nini? Watu wao ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamekuibia afya yako, wewe ni mtu wa magonjwa tu. Wamekuibia biashara yako, wamekuibia mali zako, wamekuibia mazuri yako. Leo unatembea kwa kuinama kwa sababu ulikosa msaada, lakini nenda ukawaambie Eliya yuko duniani.
Amen.
Nenda ukawaambie kuzimu ielewe, mbingu inafahamu tayari, dunia ielewe kwamba Eliya yuko duniani kwa kazi maalumu.
Amen.
Madhabahu za giza zielewe.
Amen.
Makuhani wa kipepo waelewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Eliya waga ajali kwamba ni wangapi watakufa kwa njaa. Ndio maana aliomba miaka 3 na miezi 6 mvua ikunyesha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati umewadia, manabii wamekusanywa watu 450. Kumbuka walikuwa na makanisa yao, kumbuka walikuwa na watu wao, kumbuka walikuwa na wazazi wao. Walipoita Mungu wao wa kushuka, Eliya aliwaua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mganga kienyeji anakutupia mikosi, nasema kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, akachinjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawa wachawi wanaokuroga, hawa wapunga mapepo, wapunga majini, wasirini, wafunga majini, Mungu na Eliya akawapiga kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya akawapiga kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, inua kichwa chako.
Inua kichwa.
Acha kutembea kwa kuinama.
Acha kutembea kwa kuinama.
Inua macho yako.
Inua macho yako.
Tazama Mungu wa Eliya.
Tazame Mungu wa Eliya.
Ndiyo msaada wako.
Ndiyo msaada wako.
Haleluya.
Amen.
Utaona Ahazia anadondoka juu ya ghorofa, anaumia, anatuma watu waende kwa Ekron, Beelzebul. Wale wajumbe wanakutana na Eliya, anaambia, je, ni kwa sababu hakuna Mungu Dodoma? Ni kwa sababu hakuna Tanzania, hata uende kwa wachawi, hata uende kwa waganga wa kienyeji, hata uende kwa wafuga majini, yuko Mungu Tanzania, yuko Mungu nchini Tanzania, yuko Mungu.
Amen. Amen.
Nasema Tanzania msikie, Mungu yuko na anatenda kazi.
Amen.
Kwamba akili yako inakataa, ufahamu wako unagoma, lakini ujumbe ndio huo. Leo tunapanda sauti zetu, tunasema wazi kwamba Mungu wa Eliya yupo na anafanya kazi. Usiponielewa wewe, watoto wako watanielewa.
Amen.
Usiponielewa wewe, wajukuu wako watanielewa. Usiponielewa wewe, watu wako watanielewa.
Amen.
Wakati wa kuumizwa umeisha.
Amen.
Wakati wa kuonewa umeisha.
Ndio.
Ni wakati wa kuchukua haki zetu. Ni wakati wa kumiliki afya zetu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ngoja nikupe habari ya mtu huyu. Ni mtu asiyeogopa chochote.
Ndio.
Huwa hakubali kufa virahisi.
Ndio.
Ni bora akimbie akafia mikononi mwa Mungu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Tunajua kazi ni kubwa kwa sababu mbele yuko mpinga Kristo. Tunajua kazi ni kubwa kwa sababu yuko nabii wa uongo. Kama wewe usipoandaa watoto wako kwa ajili ya kazi maalumu, nani ambaye atakuja andaa watoto? Nani? Nani? Nani atakuja andaa watoto wake? Wewe uzao wako leo mashetani wamefunga matumbo yenu kwa sababu wanajua kabisa wewe umezaa mtu maalumu ambaye atashindana na mpinga Kristo, ambaye atashindana na nabii wa uongo. Ndio maana mashetani wanazuia usizae. Nasema pokea watoto watu maalum kwa jina la Yesu.
Amen.
Mashetani ameharibu uzao wako, mashetani ameharibu watoto wako. Tunasema Mungu aliyesimama, kiti chako kisikalike. Mungu aliyesimama, ukafanya taifa letu, ukafanya watu wetu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi tulikubali kuanza upya, tulikubali kuanza upya, na ndio mwanzo mzuri tuanza nao.
Ndio. Ndio. Amen.
Wewe unanisikiliza, ndio mbegu yenyewe.
Amen.
Tunahitaji unyanyuke, tunahitaji usimame kama jinsi Mose alivyomfuata Yona, akamwambia una nini wala naye, hebu amka kamwombe Mungu wako, labda mkini Mungu huyo atatukumbuka tusiangamie, atatukumbuka tusipotee.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Afrika, Afrika haupo, naongea na watu.
Amen.
Afrika, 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 bara la Afrika, bara lenye madini mazuri, bara lenye maji mazuri, bara lenye vitu vya thamani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Zunguka duniani kote, Afrika, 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 nakupenda Afrika, Afrika.
Amina. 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 Amen.
Mwanadamu wa kwanza fuvu lake skeleton ilipatikana Afrika.
Amina.
Afrika nchi ya Mungu, Afrika nchi ya Mungu.
Amina. Amen.
Nasema hivi, nasema hivi, hata Yesu alipokimbizwa alikimbilia Afrika, na maanisha Misri. Hata Yusufu aliuzwa Afrika, alienda Misri.
Amen.
Yesu alioga maji ya Misri, hayo maji yakateremkia mpaka mto Kagera. Haleluya, haleluya, toka Kagera Tanzania.
Amen. Amen.
Haleluya! Acha kuogopa Tanzania, acha kuogopa Mwafrika.
Amina.
Ulimwengu ujue, dunia itambue, Eliya yupo, Eliya yupo.
Amen. Amen.
Nasema hivi, nenda kaambia wachawi wanaokusumbua Eliya yupo. Nenda kawaambie hao waganga wanaokusumbua Eliya yupo. Nenda kawaambie huo ugonjwa Eliya yupo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yohana alitambua, hata Mafarisayo alitambua kwamba kazi ya utakaso huwa inafanywa na Kristo au na Eliya. Ndio maana wakamwambia, mbona basi wewe unabatiza, mbona basi wewe unatakasa, wewe mbona unatakasa kama sio Kristo?
Kasike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, pokea utakaso wa roho, nafsi, mwili na mazingira kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sikia hii point, nairudia tena. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio kazi ya kubatiza ni ya Kristo Yesu, kazi ya kubatiza ni ya Eliya. Yohana alibatiza kwa maji, lakini Yesu Kristo anabatiza kwa Roho na kwa moto.
Ndiyo. Amen.
Moto na waka. Kisoma Yoeli 2 mstari wa 3, moto unakula mbele yao, nyuma yao miali ya moto unateketeza. Pokea ubatizo wa moto kwa jina la Yesu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu pokea kwa jina la Yesu.
Napokea
Haya magonjwa yanayokutesa, huo masikini unaokutesa, kwa jina la Yesu leo ninauondoa kwa moto.
kwa jina.
Eliya akatengeneza madhabahu. Madhabahu hii hapa tayari ya utakaso.
Amen.
Tupo kwa ajili ya kutakasia maisha yako.
Amen.
Tupo kwa ajili ya kutakasa wewe.
Amen.
Yesu amekuvika vazi la aibu, tunakuvua vazi la aibu, tunakuvika vazi la heshima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho. Roho. Mtu mmoja alitambua thamani ya Eliya. Eliya akamuuliza, umeambatana na mimi muda mrefu, omba basi chochote nitakupa. Akamwambia, ninaomba maradufu sehemu ya roho yako. Haleluya.
Amen.
Hata watu walipomwona wakatambua kwamba roho ya Eliya inakaa ndani ya Elisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walitambua Mungu wa Eliya, yani habari ya mjini ni Mungu wa Eliya, habari ya dunia ni Mungu wa Eliya.
Amina. Amen.
Biblia inakwambia hatimaye mwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Katika uwezo wa nguvu zake.
Na nguvu zake.
Katika maisha usiogope kutoa gharama. Katika maisha usiogope kutoa nini?
Gharama.
Kutoa gharama kwa ajili ya wengine.
Amina.
Yazoea maumivu. Nasema hivi, zoea maumivu.
Amina.
Kila mtu unamweleza shida zako, nadhani atakusaidia. Mweleze Mungu wa Eliya ili ashushe moto juu ya maadui zako.
Amen.
Leo unamweleza, unamwamini mtu, unamweleza jambo lako, kesho anageuza kuwa fimbo ya kukuchapia. Haleluya.
Amen.
Usiogope kutoa gharama kwa ajili ya wengine.
Amen.
Ndugu zako wanakuangalia wewe, watoto wako wanakuangalia wewe, ukweni wanakuangalia wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Zoea maumivu, zoea maumivu. Haleluya.
Amen.
Nakwambia hivi, zoea maumivu.
Amen.
Zoea.
Amen.
Walimuumiza miguu yake kwa pingu za chuma na minyororo ya shaba, lakini ndugu zake alipokuja akasema, sio ninyi mlioniuza, bali ni Mungu alitangulia kuwawekea wokovu. Mwambie mwenzako, ishi kama ndege,
Ishi kama ndege
aina ya ua, yani njiwa.
aina ya ua au njiwa.
Ishi kama njiwa wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua uzuri wa ndege anajilinda mwenyewe, akiwa anakula huku anainua, anaangalia usalama wake.
Amina.
Halo.
Amen.
Ndege akiwa anakula anainua kichwa chake, anaangalia usalama wake. Kwa nini anaangalia usalama wake? Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Wanakuinda, wachawi wanakuinda, majini wanakuinda, mapepo wanakuinda, wabuga majini wanakuinda. Nini? Ishi kama njiwa.
Amen.
Yesu akasema muwe na busara kama nyoka, muwe na hekima kama ua. Njiwa, njiwa, njiwa. Haleluya.
Amen.
Ndege, ndege. Hiyo ni namba Nyingine isiyoguswa.
Amen. Amen.
Halo. Watoto wenu watakujaga wasimulie, sio nyie. Maana bado hamna vifua vya kusimulia. Halo.
Amen.
Watoto wenu watakujaga wasimulie, maana bado hamna kifua cha kusimulia. Habari hii, mtu huyu amekuja duniani, halafu ana uwezo mkubwa, halafu mbona jitambulishi? Halo.
Amen.
Unajua mtumishi, hata Biblia inasema jisaidie nawe utasaidika. Wapi? Nipe andiko. Nipe andiko uone kwamba jisaidie nawe utasaidika. Kama unataka kujisaidia nenda chooni. Mungu anasaidiwa kazi? Mungu anasaidiwa kazi?
Hapana.
Mungu hasaidii kazi.
Ndio.
Nasema Mungu hasaidii kazi.
Amen.
Ulijiumba, si umeumbwa?
Ndio.
Ulijiweka, si umewekwa?
Hapana. Ndio.
Subiri Mungu afanye kazi zake.
Amen.
Subiri Mungu wa Eliya afanye kazi zake. Wakati mwingine ukimya nao ni jibu.
Amen.
Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza anaonekana na hekima. Acha kujitetea, wanadamu hakuna wa kukuelewa.
Amina.
Maana hii ni namba nyingine, ni namba nyeupe.
Amina. Amina.
Umembeba Yesu.
Amen.
Umembeba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Yeye ambaye dunia waga imkubali, ile inakubali vitu vyake.
Amina.
Akifanya Mungu anasema shetani, akifanya shetani anasema ni Mungu. Yesu akapita akaililia Yerusalemu, akasema Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii. Kwa kazi ya Yerusalemu ni kuua manabii. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Usiwaeleze watu shida zako. Wanawake jikaze kiume. Mwanamume sio jinsia, mwanamume ni cheo.
Amen.
Nasema tena, mwanamume sio jinsia, mwanamume ni cheo.
Amina.
Tumia hicho cheo vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Yaani hatunaga mambo mengi. Hatunaga vitu vingi. Wewe uamini usiamini utajua mwenyewe. Usipoamini leo utaamini ukishavua huo mwili. Leo tunakueleza upo ndani ya mwili, unaweza kucontrol na kuuendesha huo mwili. Leo umepewa zawadi ya kuishi kwenye huo mwili. Kesho na kesho kutwa wakati ukifika utauvua huo mwili, utarudi udongoni afu utarudi kwa Baba ulikotoka. Utaenda kujibu nini? Unaambiwa fanya kazi ya Mungu, nitafanya. Unataka kubembelezwa. Wakati wa kubembelezwa umeisha. Sisi tunaishi kwenye kanuni tatu. Tii, shika neno, fuata maelekezo basi. Maana Biblia inasema kama mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi.
Amen.
Mema ya nchi yanapatikana kwenye kutii.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Tunapambana na falme, tunapambana na mamlaka. Juu ya kuwa giza, tunapambana na wakuu tena wa giza. Majeshi ya pepo wabaya ni maana jeshi. Lazima tuishi kijeshi. Lazima tuwe imara katika imani.
Amen.
Paulo anawaambia Timotheo, vita nimeipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Wewe leo unawaambiaje wajukuu wako? Kanisani nimekuwa mtoro, kwenye maombi siendi, na nikienda nasinzia. Unawaambiaje watoto wako? Kanisani nataka nibembelezwe na Biblia sisomi na kuomba siombi. Wewe hutaki kusoma Biblia, hutaki kuomba, unataka Mungu akuombe yeye. Halo?
Amen.
Kwa imani Mungu akamhamisha Enoko asione mauti. Mungu akakuhamishe usione magonjwa kwa jina la Yesu. Mungu akakuhamishe usione matatizo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akakuhamishe.
Amina.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Halo?
Amen.
Pokea uhamisho kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kuhamishwa kwa jina la Yesu. Mungu leo akutoe kwenye nyumba ya magonjwa. Mungu akutoe kwenye chaka la magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Haleluya.
Kuombea ndugu zetu wa Kongo, msiache kuombea ndugu zetu wa Kenya, msiache kuombea Afrika. Wote ni ndugu zetu, kwa sababu tunajua siku Tanzania imepata uhuru, Tanzania imepata uhuru na mabara mengine yakapata uhuru, bara la Afrika, mikoa, wilaya, vijiji, nchi za Afrika zikapata uhuru.
Amen.
Amen.
Halo,
Amen.
Amen.
halo.
Amina.
Amen.
Mtakatifu Nyerere, vita umevipiga, imani umeilinda, Tanzania umeilinda, ndio maana inaitwa kisiwa cha amani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ndio namuita Mtakatifu Nyerere, ni Mtakatifu Nyerere. Wanajua, wanaotakasa wanajua iko wapi Nyerere.
Amina.
Wanaotakasa mpo.
Amen.
Tupo
Nyerere yuko wapi?
kwa Baba, kwa
Nyerere yuko wapi?
Baba.
Baba.
Yuko juu anapumzika mzee yule.
Amen.
Vita amevipiga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua, nikaenda katika ulimwengu wa roho, nikaona wanasemezana, nikasikia wanasemezana. Shetani alipomdanganya mwanamke akazani ameimaliza kazi, kumbe kujua kama ukombozi utatoka ndani ya mwanamke. Acha kujiuliza maswali wewe, nimeshakwambia Elia ni upanga.
Amen.
Mwanzo 3, kupe na maandiko. Eti yameandikwa wapi? Kwenye Biblia. Halo?
Amen.
Mwanzo 3:24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto. Upanga wa nini?
Wa moto.
Upanga wa nini?
Wa moto.
Akaweka upanga wa nini?
Wa moto.
Akaweka upanga wa nini?
Wa moto.
Mimi nasema hivi, kwenye maisha yako naweka upanga wa moto leo. Kokote unapoenda upanga wa moto kwa wale maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amina kubwa Mungu alivyokaa wewe.
Amen.
Kitaka kwa maelezo zaidi mtafute Elia. Namba zake ni 0759 07 40 49. Kwa maombi na maombezi. Haleluya!
Amen.
Amen.
Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Ndio tumerudi kwa sababu tumekutana na Elia. Tulikuwa tunakwenda hospitalini, sisi ni wazima. Tulikuwa tunakwenda kutafuta maisha.
Amen.
Tumeshapewa maisha yetu.
Amina.
Nenda ukamiliki, nenda ukatawale wewe.
Amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Amen.
Nenda ukatawale, nenda ukamiliki kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Mfalme alikuwa anajua show ya Elia. Sio kana kwamba haijui. Anajua vizuri kabisa. Wakaambia mtu alitokea. Wanamuita nani? Mtu. Walishindwa kumalizia mtu wa Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Wakaambia mtu alitokea akaonana, akawaambia mtu alitokea akaonana nasi akatwambia, mnaenda wapi? Rudini kwa mfalme yule aliyewatuma mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika nchi ya Tanzania? Je, hapana Mungu katika bara la Afrika? Halo, ni marufuku kwenda kwa waganga kienyeji.
Amen.
Nasema ni marufuku kwenda kwa waganga kienyeji.
Amina.
Ni marufuku kwenda kwa waganga kienyeji.
Amen.
Ni hivi tunasema wazi, ni marufuku.
Amen.
Nije nikuone. Uzuri sisi ni viumbe vya kiroho, hatuogopi, ulipo tupo.
Amina.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia mchana kuwaokoa.
Amina.
Eti kwenye baraka tunabarikiana, ila kwenye kona ni hivi, ni marufuku. Acha dhambi.
Amen.
Acha dhambi, utafia guest wewe, shauri zako.
Amen.
Utafia kwenye hiyo hoteli, acha dhambi.
Amen.
Amen.
Acha! Si umeshakubali kuanza upya?
Amen. Amina.
Wewe hutaki kuanza upya? Acha dhambi.
Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Mimi sikwambia habari ya pokea gari. Nakwambia acha dhambi
Amen.
Amina.
ili gari lije.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Unajua uzuri wa Eliya, anamiliki hadi magari ya moto. Ona alikuja akamfuata. Oh, akapanda tu vizuri huyu mbinguni. Halo?
Amen.
Magari, mabati, mabati, mabati. Sisi tunamiliki hadi magari ya moto na farasi wa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana nanyi akamwambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Yaani anatafuta sampuli, anatafuta designer, yaani anatafuta yule mtu alikuwa ni wa namna gani, mrefu, mfupi, mweupe, mwembamba, mnene, ni mkubwa, mzee, kijana. Hivi unajua ukisikia mtu wa Mungu unajua ni bonge la mtu. Namshukuru Mungu. Alafu sikia ona intisha wewe. Mimi kama gari lilikuja likashindwa. Sembuse wewe sijui nani unajiita wapi, sijui mgogo, sijui nani. Mimi sitishiki. Umesikia? Wewe acha vita na mimi, acha vita na sisi. Toi kufa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unatushtua sisi, sisi hatushtuki.
Amen.
Tupo.
Amina.
Tupo vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anajifanya eti anakuja kutawala Dodoma. Sio Dodoma tu, dunia. Mungu Eliya ndiye anayetawala
Amen. Amen.
nchi ya kwetu. Tena wewe unashirikiana na wale, wewe. Sitamki neno kwa ajili ya maisha yako kwa sababu yako katoto kanako kutegemea. Lakini kwa na uwezo kuambia mke wako akabaki kuwa mjane na watoto wako akabaki kuwa mayatima. Na kama ni mwanamke nilikuwa na uwezo wa kukuambia ukabaki kuwa msimbe. Ila kwa sababu tu ya vitoto vinakutegemea. Maneno yenu yawe machache.
Amen.
Halo.
Amen.
Akawaambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Yaani wanatafuta ni mtu wa namna gani? Ana hela? Anamiliki nini? Anamiliki nini? Wewe unahangaika kutafuta hela, mimi naye mwenye hela. Wewe unahangaika kutafuta vitu, mimi naye mwenye vitu.
Amina.
Yaani ninaye topu mwenyewe, malighafi yenyewe ndio ninayo.
Amen.
Anaitwa neno la Mungu. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu.
Amen.
Na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika chochote. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani. Giza usikie, nuru imekuja duniani kwa jina la Yesu.
Amen.
Wendi na kipindi, wendi na majira. Soma Biblia, rejea kitabu cha Danieli ndio utajua. Mimi sikwambia habari ya kupokea magari, mimi nakwambia habari ya kuacha dhambi na uokoke. Wakati ukifika kupokea gari, nitakwambia nakuombea Mungu mbariki, Mungu Eliya mbariki mtu huyu, maana fedha na dhahabu ni mali yako, mpe usafiri sasa mtu huyu. Wewe hebu anza kuombea, pokea gari, hauna hata ya kununua mafuta. Simu yenyewe tu hiyo hapo unabifu. Wewe umeshindwa kumiliki simu, gari utaweza? Au una sehemu ya kupaki? Una sehemu ya kupaki? Huna hata pa kulala. Unalala sebuleni kama makochi. Pokea gari, unapokea. Nasema pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitu ninachokuambia ndio hicho. Halo.
Amen.
Leo hii nikichukua ile pale gari nje hapo nikakukabidhi, itakapozimikia hapo hapo, kwa sababu shilingi 3,000 ya kununua mafuta una hapo hapo, yaani kizimika imezimika tu. Halo.
Amen.
Siku utakapoweza kuihudumia simu yako vizuri, mbingu zinaweza zikaanza kufikiria fikiria.
Kwamba huyu mtu tukimpa gari ataweza kuihudumia. Halo?
Amen.
Kama Biblia inasema mtu asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Familia yako tu unashindwa kuijali, gari utaweza kuijali? Mungu nipe gari ili watu wakiniona wajue na kutumikia. Gari hatukupi na watu watajua unamtumikia Mungu wa Elia. Siku tukitaka kukupa gari, unajua kuendesha? Unajua kuendesha? Bei leseni unajua? Leseni bei yake unajua? Udereva? Tangie tu ile leseni yako ime expire, basi hata kuirudisha imekuwa kazi. Mtumishi, usinione hivi, nilikuwa na C mimi. Tarehe grade 1. Wewe iko wapi sasa hivi? Pokea leseni mpya kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio, leseni ya kwanza ni ya kwenda mbinguni.
Amen.
Hiyo ndio leseni ya nini?
Ya kwanza. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio, pokea hatimiliki ya kumiliki kiwanja, nyumba na magari kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatimiliki ya kumiliki.
Napokea kwa jina la Yesu.
Halo!
Amen.
Yule mwanamke Yesu alimwambia hivi, ninajua kabisa wewe ni mdangaji na nyumbani kwako unao hao watano. Hata yule uliyemwacha pale yeye ni watano, sio wa kwanza. Yule mwanamke akaenda kuhubiri Injili. Njoni muone, nimekutana na mtu kaniambia mambo yangu yote. Je, mtu wa Mungu Elia akakwambia mambo yako yote? Ushaenda kuleta watu kwa Mungu wa Elia? Ushaenda kuleta? Haya, kuanzia Jumapili tunaanza.
Amen.
Tunaanza kampeni.
Amen.
Kampeni ya uponyaji duniani.
Amen.
Kampeni ya baraka.
Amen.
Mtu mmoja shemeji yake na mchungaji eti akasemaje kwamba mimi nilikuwa najuaga tu hizi huduma zinapatikana Dar. Kumbe hata Dodoma zipo. Zipo, tunapatikana.
Amen.
Halo?
Amen.
Leta mtu hapo ameshakata moto, msemo wa Waswahili hapa ameshakata moto. Kapokea uponyaji.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio. Tunaendelea. Elia akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukakuteketeze wewe na hamsini wako. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na hamsini wake. Tena akatuma akida wa hamsini watatu pamoja na hamsini wake. Yule akida wa hamsini watatu akapanda akaenda akapiga magoti. Mungu anahitaji unyenyekevu wako.
Amen.
Huyu akida watatu alijua thamani wa Elia, akanyenyekea. Akafanyaje?
Akanyenyekea.
Akanyenyekea.
Amen.
Akapiga magoti mbele ya Elia, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako, sio watumishi wangu, watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajifunza nini kati ya kumheshimu mtu wa Mungu? Mwambie mwenzako, jifunze kumheshimu mtu wa Mungu.
Jifunze kumheshimu mtu wa Mungu.
Biblia inasema mwaminini Mungu msibitike. Mwambie
Biblia inasema mwaminini Mungu mthibitike.
Waaminini manabii zake mfanikiwe.
Mwaminini manabii zake mfanikiwe.
Lakini mimi sio nabii. Halo?
Amen.
Mimi ni mtu wa Mungu basi.
Amen.
Tunaishi kwenye cheo hicho. Mimi ni kwa ajili ya Mungu tu. Mimi sio nabii. Sasa mtu wa Mungu si ndio nabii? Ni hivi nimesema mimi ni mtu wa Mungu. Kwani na maana wengine ni watu wa mashetani? Kwa habari ya wengine mimi sijui, ninajua mimi ni mtu wa Mungu.
Amina.
Sawa?
Amen.
Kama ni virahisi nawe itwa mtu wa Mungu uone. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unaposema ni Mkristo, maana yake wewe ni mali ya nani? Wewe ni mali, ukisema ni Mkristo maana yake ni mali ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Je, hem jiangalie, maisha yako yanaongozwa na Kristo au yanaongozwa na yule baba wa kando pale? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sujudu kifudifudi. Halo, Eliya yuko duniani.
Amen.
Eliya yuko duniani.
Amen.
Amekuja. Labda nikupe kazi zake kidogo, zitakusaidia. Kazi yake ya kwanza ni kuvunja madhabahu zote za giza.
Amen.
Hiyo ndo kazi ya kwanza, mission yake ya kwanza.
Amen.
Kuvunja madhabahu zote za giza na kuzibomoa.
Ndio. Ndio.
Wewe kama ni mtumishi hujapewa mission, nyamaza. Haikuhusu.
Amina.
Anawezaje? Na maana wengine zikuna nini? Uko umeshavunja ngapi? Ukoo wako mwenyewe umekushinda. Za wengine utaweza? Tulia, uvunje madhabahu. Afu jenge madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afu mission ya pili ni kurudisha ya heshima ya Mungu duniani.
Amina.
Kurudisha heshima ya Mungu Yaani ni hivi, ni marufuku walevi kukaa na hela.
duniani.
Watoto wa Mungu ndio wanatakiwa kukaa na hela. Narudia tena, ni marufuku walevi kukaa na hela. Watoto wa Mungu ndio wanatakiwa kukaa na hela.
Amina.
Hakuna walevi kuendesha magari mazuri. Watoto wa Mungu ndio wanatakiwa kuendesha magari mazuri.
Amina.
Sasa mtumishi, watoto wa Mungu hawafanyagi kazi, wanashinda tu kanisani, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Ni hivi, nimeshawaambia watoto wangu kafanyeni kazi. Sawa?
Amen.
Fanyeni kazi mpate hela mkanunue magari.
Amina.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Mtumishi, sisi tushazoea kukaa ofisini, hela zinakuja tunatumia kalamu. Tumia kalamu yako vizuri. Hapa kichwani.
Amen.
Sawa? Wakulima lima, wa darasani wewe. Yaani hivi, ingiza kipato, ingiza miradi, uwe na miradi ya kutosha. Wekeza. Kwenye kufuga wewe fuga, kwenye kulima wewe lima.
Amen.
Kwenye biashara wewe ingia kokote, ila sehemu ya haki. Usiseme mimi ni mzee, mtu wa Mungu unaweza kufanyaje biashara? Ni hivi, unaweza kutafuta vijana, ni hivi, naenda kununua mayai, nitatembeza mayai mjini. Unaweza kuwaza hela zimejaa mjini, wewe tafuta tu namna kuzitoa mfukoni. Hela anazo watu. Mtumishi, hali ngumu, hali ngumu. Mimi sina hali ngumu. Nasema mimi sina hali ngumu. Mtumishi, hali mbaya. Mimi sina hali mbaya. Halo?
Amen.
Unataka uniambukize shida zako? Sitaki. Jina la Yesu. Shida, shida, jina la Yesu. Sisi ni wateule wa Mungu duniani. Tumeumbwa kutawala. Tumeumbwa kumiliki. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, nasi ni watoto wa Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ambaye unalia, unasema nimezaliwa katika familia ya kimasikini na sijui ali baba alikuwa mlalahoi, mimi mwenyewe mlala pu. Badilisha mtazamo wa maisha yako. Ni kweli kabisa unatoka kwenye familia ya walalahoi. Wewe ukifika tu unajidondosha tu pu, unasinzia hapo hapo. Nasema badilisha mtazamo.
Amen.
Ukisoma Wakorintho wa pili 8:9, ingawa mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, alifanyika masikini ili kwa masikini wake yeye sisi tuweze kuwa matajiri. Mbingu zinatutambua kwamba sisi ni matajiri.
Amen. Amen.
Narudi hapa. Wewe unayesema kwamba sisi tumezaliwa kwenye familia waga tunalisi magonjwa, ni hivi, ni marufuku kulisi magonjwa.
Amina.
Utakuwa ukalisi mashamba na mifugo.
Amen. Amen.
Ndio, wewe sio mgonjwa. Wewe sio mgonjwa kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na 5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika, amejitwika. Yaani amechukua masikitiko yako, akajitwika huzuni zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alichubuliwa, aliumizwa, aliteswa, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa. Mbingu zinakutambua wewe ni mzima.
Amen.
Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mbingu zinakutambua wewe ni mzima. Halo?
Amen.
Ndio maana hata wale wanawake walipokwenda kaburini kumtafuta Yesu, yule malaika aliwashangaa, mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Hayuko, amefufuka.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tanzania yetu, madhabahu.
Nuru. Ya utakaso.
Mtu mmoja anayependa Afrika upige makofi kwa nguvu.
Amen. Amen.
Mtu mmoja anayependa Tanzania upige makofi kwa nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Mwafrika, jivunie, jivunie, jivunie ngozi ulionayo.
Amina.
Selemani anakwambia nimekuwa mweusi mweusi. Hata Selemani mwenyewe amekuwa mweusi. Wewe ni mtu mweusi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ndio, jivunie ngozi yako. Uzuri wako wa asili. Uzuri wako wa nini? Wa asili, uzuri.
Asili.
Wewe mjiambie mimi ni mzuri.
Mimi ni mzuri
Ndio, na nitakula vizuri.
na nitakula vizuri na nitavaa vizuri.
Na nitavaa vizuri. Sasa ole wako ni kukuta unalisha huo mwili yale manani yako wewe. Biblia inasema, mimi nakwambia, Biblia inasema hivi, yoyote atakayeharibu hekalu hili naye ataharibiwa.
Amina.
Hivi ina maana hivi wewe mtumishi Biblia ushaga, ila mimi nimefundishwa. Nimefundishwa jamani. Nimefundishwa na baba yangu Godi akiwa na Malkia Florence Ndaki. Bishop Florence Ndaki. Hey, ukiingia kwenye mtandao ukiandika Florence Ndaki unamkuta hapo. Yule ndo mama alionifundisha neno. Mwalimu mzuri yule. Haleluya.
Amen.
Ndio. Fundishwa na Baba Godi mfalme neno la Mungu hapo. Halo.
Amen.
Kauli mbiu ya Baba Godi ilikuwa ni hivi: kuzimu pabaki tupu, mbinguni pajae. Nasi watoto wake tunaendeleza kuzimu pabaki tupu, mbinguni kujae.
Amen.
Ndio. Halo.
Amen.
Baba yetu akitoka kwenye maombi anaendelea na kazi. Nyumba ile, nyumba ile,
Bwana Yesu amenitoa.
nyumba ile ya magonjwa,
Bwana Yesu amenitoa.
nyumba ile, nyumba ile.
Bwana Yesu amenitoa.
Na wewe leo katolewe kwenye matatizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo katolewe.
Amina.
Unaweza ukajiuliza maswali, hivi mimi nilizaliwaga niteseke? Mwingine akaja kuuliza, hivi mimi nilizaliwaga ili iweje mtumishi? Mbona mimi naonaga sijawahi kupata raha yoyote? Wewe ulizaliwa ili upitie hayo, baadaye uje wasaidie wengine. Ila jamani, mateso na raha yake. Unajua mateso na raha yake. Siku ile dada anapiga simu, tena alinikuta mimi, yeye alikuwa anajua anaongea na Elia. Mtu wa Mungu, nimeamua nisiende kazini. Acha kulia, usiogope. Silie kwanza, ehe. Eleza vizuri. Unasemaje? Nimeamua nisiende kazini. Wewe kazi umepewa na Mungu, nani anakutoa? Off. Sema toka roho ya hofu kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu roho ya hofu.
Toka kwa jina yangu Yehova, kwa jina la Yesu.
Ndio. Kazi ya mikono yako. Sasa ile sio kazi yako, ni kazi ya mtu mwingine. Umeiba kazi, umeiba maono ya mtu mwingine. Wewe ni mwizi. Na Mungu hapatani na wezi. Si mwambie Mungu, naomba kazi yangu, naomba biashara yangu, naomba wateja wangu, naomba riziki yangu. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, riziki yako ipo. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Mungu akanishika. Ifike kipindi lazima ugome, uambie kabisa mashetani ni hivi, sifi. Sifi, nimesema sifi.
Amen.
Biashara yangu haifi, ndoa yangu haifi, afya yangu haifi, cha kwangu chochote hakifi.
Amen.
Wanakwambia leta kithibitisho, leta. Unapeleka kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26. Leteni hoja zenye nguvu, njoo tusemezane. Halo?
Amen.
Kitoka hapo sasa kwenye hoja zenye nguvu, unaingia kwenye Zaburi 118 mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu wa Eliya. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Unakaa unaogopa ogopa. Unaogopa ogopa nini wewe? Acha kuogopa. Changamka wewe. Changamka.
Amen.
Kila siku shetani anakuwekea mtego.
Ndio.
Uji kama ndege waga anawekewa mtego.
Shetani amekuwekea mtego. Halo? Kuna tuvidongo fulani hivi ukimpa mtoto kanakuwa katamu, kakiisha kanakuwa kachungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wengi mliingia kwenye mahusiano leo umeathirika. Umezalishwa, umetelekezwa hapo. Nilikuwa nikiomba shilingi 10,000 napewa 100,000. Nikiomba 100,000 napewa 1,000,000. Sasa hivi hata 100 hauna. Kwa nini? Hivi jiulize, mwanamme ukimwomba shilingi 10,000 anakupa 100,000, anashindwa kwenda kukutolea mahali amekukopa. Umekopwa wewe. Aibu, umekopwa. Aibu. Mwambie mume wako ukienda nyumbani, baba acha kunikopa, nenda ukalipe. Halo?
Amen.
Maisha. Elia yuko duniani.
Amina.
Elia yuko wapi?
Duniani.
Elia yuko wapi?
Duniani.
Duniani.
Amen.
Nimekwambia Elia ni roho, ila amevaa mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika. Kisha wako watatu duniani. Amina. Sasa hawa watatu wengine ambao nakutajia hapa, kuna watatu mbinguni na kuna watatu duniani. Amina. Tasoma kama ilivyoandikwa waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Mimi naomba nianzie tu mstari wa kwanza ili uielewe vizuri. Haleluya.
Amen.
Tusiende tu kijanja kijanja tu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya ngapi? Mstari naanzia wa kwanza. Sawa mteule wa Mungu?
Amen.
Sawa mtoto wa Mungu?
Amen.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Anaye kama unaamini Yesu ni Kristo, umezaliwa na nani?
Na Mungu.
Pokea uzao kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako ikazae,
Amen.
ikaongezeke na kuzidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa umpenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu. Twawapenda watoto Twawapenda watoto Tunawapenda watoto wa Mungu.
wa Mungu. wa Mungu.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu. Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Unakuja kugundua damu ni uhai. Chukua damu ya Yesu kwenye maisha yako, tembee nayo. Ishi nayo hiyo damu ya Yesu.
Amen.
Maji, utakaso. Ishi na utakaso kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa ni umoja. Tukiupokea ushuhuda kwa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Hiyo utaimalizia kwa muda wako. Tasoma kitabu cha Luka 16, Luka 16. Ndugu, nikwambie hivi wazi, wewe ishi katika maisha ya usafi na utakatifu, utaziona baraka zako. Ishi katika maisha ya haki, utaziona baraka zako.
Amina.
Sawa, mteule wa Mungu?
Amen.
Akamwambia, wasipomsikiliza Musa na manabii. Sikiliza, isikilize Torati, maana ni amri ya milele. Sawa? Unajua nyie Wakristo sijui sema wapende, sisi wapende tushasema eti Torati ni ya Wasabato. Sio kweli. Torati ni sheria ya watoto wa Mungu, maana ni amri ya milele. Kwa nini maana ya Sabato? Tafsiri ya Sabato si ni kupumzika.
Amina.
Waebrania wanasema Shabatism, kustareheshwa. Haleluya.
Amen.
Sasa we mwana wa ufalme wa Mungu, jifunze kusoma Biblia na ujifunze kuishi kwenye mawazo ya Mungu. Mungu anasema hivi, mtumaini yeye kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mungu anajua mapito. Mkiri yeye katika mapito kwamba wewe ni mkuu, unaweza kunitoa hapo. Ni kweli kabisa unaumwa, ni kweli kabisa huna fedha, ni kweli kabisa huna chochote, lakini yuko Mungu Eliya. Mwambie, mweleze, sema, atakusaidia. Kabla hujaomba ameshasikia, na kabla hujatamka ameshajibu. Haleluya.
Amen.
Na kama milima iliyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Amen. Amen.
Mtumaini Bwana kwa moyo wenu wote, wala usizitegemee akili zako. Huyo ni Sulemani anasema katika kitabu cha Mithali 3 kuanzia 5, lakini Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 125 anasema hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele wala watatikisika. Kuna kipindi vitu vinakuja vikutikise, kuanzia kwenye ndoa mpaka kwenye afya, kwenye uchumi. Lakini kwa kuwa unamtumaini Bwana, unaambia kabisa na unaamini kabisa huo mtaji ulionao yeye ndo alikupa, basi ataulinda. Unaamini kabisa kabisa kwamba hiyo kazi ulionayo alikupa yeye, basi atailinda.
Amen.
Chochote ulichokipata kwa maombi kitunze kwa maombi. Chochote ulichokipata kwa maombi kitunze kwa maombi.
Amen.
Acha kuishi kwa mazoea.
Amen.
Kuna kipindi Wafilisti waliposikia Daudi amefanikiwa, wakapanda kumtafuta, wakajitawanya. Hani hawa kwenye ndoa, hawa kwenye biashara, hawa kwenye familia, kama jinsi leo wanavyokufanyia wewe. Daudi akashuka ngomeni kwenda kuuliza kwa Bwana, lakini Bwana akamwambia, panda, hakika nitawatia mikononi mwako. Neno wewe leo mimi nakupa neno ili hapa pia, usiogope. Haupo peke yako.
Amen.
Yuko Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafilisti Daudi akawapiga, wakakimbia, wakaziacha sanamu zao. Daudi akaziteketeza. Wakaenda wakajikusanya tena, wakarudi. Usiseme mbona nimeombewa sana matatizo yaishi. Matatizo yaliisha, ila ukaenda kuyatafuta tena wewe. Kwa nini? Kwa sababu umefanikiwa. Halo?
Amen.
Jinsi unavyozidi kuinuka na maadui wanazidi kuinuka ya kiwango tofauti tofauti. Sawa? Shetani anakuja vile jinsi ulivyo. Ukiwa msukuma anakuja kisukuma kisukuma. Ukiwa mjinga anakuja kijinga jinga. Ukiwa msomi anakuja kisomi. Halo?
Amen.
Kwani mama yetu yule Hawa aliendaje kwake? Ati Bwana Mungu kasema msile ya matunda. Akasema mimi naweza nikamfundisha nyoka na akaelewa. Hapana, matunda yote tunaweza tukala isipokuwa ya mti. Si. Shetani akamsoma hapa, tanzia hapo. Akamwambia Mungu anajua siku mtakapokula mtakuwa kama yeye. Usipende ukubwa, ajikwezae atashushwa, ajishushaye atakwezwa. Acha Mungu akutambulishe kwa wakati. Dadangu Masa aliimba, acha Mungu akutambulishe. Acha Mungu akutambulishe.
Amina.
Beatrice naye akaimba, acha wakati uzungumzie. Usitafute kujizungumzia mwenyewe. Leo kama ni Eliya, labda falme zisingetuma mjumbe kuja kutangaza kwamba Eliya yuko duniani, asingejisema. Ila tunasema kwa sababu sisi ni viumbe. Anayeamini sawa, asiamini sawa. Sisi hatupo ili utuamini. Madam Baba anatuamini, hata usipotuamini hata tuongezee chochote, tupunguzie chochote.
Amen.
Halo?
Amen.
Usipotutambua leo ukiwa na akili zako timamu, usipotutambua leo ukiwa umeuvaa huo mwili, utakuja ututambue ukiwa umeuvaa huo mwili. Tumekwambia Eliya yuko duniani, mtafute akusaidie. Anayo maelekezo ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Yeye ni moto. Mungu ni moto.
Amen.
Roho Mtakatifu ni moto.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu ni moto.
Amina.
Waibrania wanasema sheimeni, moto. Haleluya.
Amen.
Amina.
Tunataka kwenda kwenye hitimisho. Ni kweli kabisa umeibiwa afya yako. Ni kweli kabisa umeibiwa maisha yako. Ni kweli kabisa umeibiwa watoto wako. Ni kweli kabisa umeibiwa familia yako. Ni kweli kabisa umeibiwa maono yako. Lakini leo tunasema rudisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema rudisha
Rudisha
Rudisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
jina la Yesu.
Haya, simama sasa kwa miguu yako. Tunakwenda kudai haki zetu. Lazima arudishe afya hizo, lazima arudishe amani, lazima arudishe kila kitu chetu. Sisi kama walinzi wa kiroho, sio kama sisi walinzi wa kiroho, viongozi wa kiroho, tunasimama kwa zamu yetu kwa sababu ya nchi ya Tanzania. Lazima tuombe. Acha kuongea maneno mengi, acha malumbano. Simama kwa zamu yako kiongozi, omba kwa ajili ya taifa lako. Lazima urudishe maisha yako, lazima urudishe familia yako, lazima urudishe nchi yako, lazima urudishe heshima yako, lazima urudishe afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Acha kuogopa vita, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Ndio.
Tenda haki. Tenda nini?
Haki.
Tenda haki. Acha kuiangalia mazingira. Leo ni kweli hauna mtaji, lakini si unazo nguvu. Nguvu zako si ni mtaji?
Amen.
Ndio.
Ni kweli leo hauna mtaji, si unaye Mungu mwenye mtaji?
Amina.
Ndio.
Hujamshughulisha, hujampa kazi.
Amen.
Halo?
Amen.
Mwalimu Akasege akasema hivi, unaweza ukawa na Yesu, lakini ni ile maiti iliyotupokelewa pale juu. Kwa umempokea Yesu, lakini ni ule kama Yusufu yule. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Amen.
Halo?
Amina.
Amen.
Yaani Yesu unaye, ni kweli umempokea, lakini umepokea maiti ya nani? Na Biblia inasema unaweza ukawa na Yesu, lakini amelala kwenye mtumbwi, unasubiri muamshe. Halo?
Amen.
Amen.
Lazima utamke, nyie mashetani mliochukua afya yangu, nyie mashetani mliochukua maisha yangu, nasema rudisha familia yangu, rudisha upendo kwenye familia yangu. Haya, kila mtu aombe. Omba sasa, kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Hili ni kanisa la maombi na maombezi. Unaanza unaomba, afu mimi nakuja kukuombea.
Hii ni madhabahu ya utakaso. Toa, toa machafu yote, toa machafu yote, toa, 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 toa machafu yote hayo.
Kwa jina la Yesu Kristo, shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo wote, kwa jina
Oh. Baba mzuri, ninakuhimidi na kutukuza kwa sababu ya upendo wako mwingi usiokuwa na mwisho, Bwana.
achia familia yangu, kila mashetani hapana chukua familia kwa jina la Yesu Kristo, achia afya familia yangu, achia afya yangu, afya yangu, achia afya yangu.
Takatifu Ezeli Yesu Kristo, tazama mfalme wa amani, nchi ya kwetu tumekuwa kama watumwa, maji ya kwetu lakini tunauziwa, kuni za kwetu lakini tunauziwa. Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka sala na dua kwa ajili ya mamlaka ziliyopo. Kiongozi wa kidini unaponisikia kokote, viongozi wa madhehebu mbalimbali, ni jukumu lako kusimama na kuiombea nchi. Ni jukumu lako kusimama na kuiombea nchi. Simama uiombee nchi. Kadhalika nasema na wewe unayenisikiliza leo, wewe unayenitazama leo, wewe ni msaada kwenye familia, wewe ni mkombozi kwenye familia. Tasoma kitabu cha Danieli sura 9. Unisikilize kwa makini ukiwa umeinamisha kichwa chako wakati huo ukiwa unamtafakari Mungu wa Eliya. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero uzao wa Wamedi, alitawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Wewe unaambiwa usome Biblia. Soma Biblia. Sio vitabu vya kidini. Ni Muislamu, soma Qur'ani. Habari ya Mungu ni habari ya kwetu sote. Hiki sio kipindi cha kuangalia dini au dhehebu, ni kipindi cha kutengeneza maisha yako wewe na Mungu. Si tunaitia Mungu wa Eliya. Haleluya. Jukumu la kuiombea taifa ni la kwako wewe unayetazama. Ombea taifa, ombea watu wako. Juzi nilipokuwa safarini, mtu mmoja nimekaa naye jirani hapo, nikamwambia kabla kuombea ukoo, ombea kwamba kwanza familia yako. Familia yako ukiweza kuiombea, basi na ukoo utaweza kuombea. Ukiweza kuombea ukoo, basi na taifa unaweza kuliombea. Leo watu hamsali. Maovu mengi yamejificha msikitini, yamejificha kanisani, yamejificha kwenye nyumba za ibada. Tubadilike wanadamu, tubadilike. Mioyo yetu irudi kwa Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sisi sote tumetoka kwa Ibrahimu. Sisi sote tumetoka kwa Adamu. Sisi sote tumetoka kwa Mungu. Jukumu la kuiombea nchi ni la kwetu sote. Jukumu la kusimama kwenye nafasi ni la kwetu sote. Tusiseme hawa watu fulani wataomba, hawa watu fulani watafunga. Ninakwambia wewe, kipindi hiki Mungu amekuweka ni mfano wa Esther, ni mfano wa Esther. Wewe unajifanya leo ni Yona, unamkimbia Mungu, unakwenda Tarshishi. Nakwambia hivi, una nini ulalaye? Amka kamwombe Mungu wako, labda mkini Mungu huyo hatatukumbuka tusiangamie, tusipotee. Taifa letu, taifa letu, nchi yetu, nchi yetu, Tanzania, Tanzania, kisiwa cha amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Binafsi najivunia kuzaliwa Afrika, Tanzania. Haleluya. Ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Miaka mingapi? Leo nyinyi mnalalamika miaka 100, hao ni miaka 70. Haleluya. Alafu msemaji wa nchi ni mmoja tu. Rais ndio msemaji. Acha rais aseme. Si ulimwamini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwingine nyamaza, acha vita na serikali. Iombee serikali. Waombee watoe maamuzi sahihi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Zako kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu, utuoshe kabisa na uovu wetu, ututakase dhambi zetu. Maana tumejua makosa yetu na dhambi yetu i mbele yako daima. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, sisi tuliumbwa katika hali ya uovu, mama zetu walichukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utajulisha hekima kwa siri. Utusafishe kwa hisopo, nasi tutakuwa safi; utuoshe kwa damu ya Yesu, nasi tutakuwa weupe kuliko theluji. Utufanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zetu, uzifute hatia zetu zote. E Mungu wa Eliya, utuumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yetu. Usitutenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usituondolee. Uturudishie furaha ya wokovu wako, ututegemeze kwa roho ya wepesi. Tutawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Naomba niishie mstari wa 13 huu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu,